Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Zari the Boss Lady. Jamani, Zari the Boss Lady bwana akiwa zake huko London, kuna video nyingi kadha wa kadha ambazo anaziposti hapa na mimi nikasema si mbaya endapo nikiwasogezea wana Together bwana, na wao pia wakiweza kuziona hizi video si mbaya. Unaona bwana, sasa kuna video mbalimbali ambazo nimekwisha kukusogezea lakini pia kuna hii video ambayo Zari Boss Lady akaweza kuiposti sasa hivi kwenye akaunti yake ya Instagram akiwa na huyu bwana wake Shakibu wakiwa wanajaribu kupata raha. Hapa naona walikuwa wakijipiga picha, tembea tembea mitaani huku na kule na nini. Jamaa yake bwana, watu wanasema ni kama vile bodyguard wake pia. Kwa jamaa alivyovimba na nini, unajua zile nondo, chuma imemkubali kwelikweli mwamba. Inavyoonekana jamaa anapiga chuma kwelikweli. So chuma imemkubali na Zari Boss Lady anampenda. Watu wanasema ni kama vile bodyguard, lakini wao hawajali wala nini. Cha msingi watu wanasema kwamba Zari anapata furaha ya moyo wake. Hicho ndicho cha msingi hasa, kwamba bwana Zari anapata furaha ya moyo wake. Yale mengine ambayo watu wanayasema sijui nini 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 nini, ye Zari hayajali wala nini. Wanasema shoga, kwamba shoga anapata maisha, anapata raha ya maisha. Tuangalie jamani hapo video, alafu nitasoma hapa comment mbili tatu tuweze kuona watu wanasema nini. So kama ambavyo tumetoka kuangalia, huyu akaja akasema jamani, huyu mtoto hana wazazi. Nauliza tena kwa mara nyingine, huyu mtoto hana wazazi? Huyu akaja akasema mtoto wa miaka 33 anahitaji wazazi wa nini hapo? Huyu akaja akasema unataka kukua mzazi wake nini? Huyu akaja akasema kwamba concentrate on your failed business, wachana na maisha ya watu. Yakaja akasema babake mimi hapa, anasema kaniambia wanamlazimisha tu. Yakaja akasema hata mimi najiuliza hilo hilo swali, huyu mtoto hana wazazi. Kwa sababu kwamba jamani, acheni makasiriko na comment za Instagram, utakufa kwa pressure wewe. Wakati hata mie niliye comment sikumbuki nilicomment nini, pole mwaya. Okay. Mwingine pia akaja akasema wewe ndio utakufa kwa pressure, instead of making your business you are busy here talking about people relationship. Anasema kwamba wakati hujui lolote kuhusiana na hizo relationships. Anasema I hope you understand all this English. Mwingine akaja akasema kwamba yani hawajaendana kabisa. Sema huyu bibi ana force tu, anatubemendea kijana wetu mdogo. Kwa sababu kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba yote kayataka Mondi na Zuchu walipokuwa kwenye harusi ya Don Fumbwe walikuwa wanarusha roho sana. Walikuwa wanawarusha roho sana. Yakaja akasema pambana na hali zenu, kwani hao wakina nani wamzuia Zari kuposti mambo yake. Yakaja akasema umeona kwa sababu kwamba wanarusha roho nani? Wewe ndio unahangaika na comment yako. Zari kasha move on kitambo. Ambia Hamisa ndo bado anamtolea macho Diamond Platnumz na kumvulia chupi, wakati Diamond Platnumz ako na Zuchu. Zuchu na Zari wako sawa. Ambia Hamisa Mobetto na Tanasha, Zari ako na bwana. Yakaja akasema haya yote jamani kataka Don Fumbwe. Kwa nini kualika Zuchu na Diamond Platnumz? Anasema tena wakicheza kimahaba vile. Aona sasa aisee anavyompa tabu Zarina. Huyu akaja akasema kwamba tuliambiwa na nani Diamond Platnumz na Zuchu anampa Zari tabu. Anasema Zari anajua vizuri Diamond Platnumz na Zuchu wako kimahaba. Zuchu amemforo Zari. Anasema wewe shabiki ndio unahangaika na komenti yako. Zari yako zake United Kingdom na bwana yake. Nani aliambia Fantana Netflix Diamond Platnumz yako na mpenzi wake Zuchu? Sini Zari the Boss Lady, endelea kuhangaika. Zari anajua kabisa kwamba Diamond Platnumz yuko na Zuchu. Kwa sababu kwamba Zari ameshaolewa, sasa maonesho ya nini mtoto wa Kiislamu mpaka unatia aibu hafrani. Anasema kwamba unajivunjia heshima, unajidharaulisha, una watoto, unadhani watoto wako watakuheshimu, unadhani hujawahi kwamba utadhani hujawahi kulala na mwanaume wa hovyo sana wewe. Akina T wanamama wa hovyo mno. Anasema ni kama wanashindana na mtu wakati wewe, ni kama unashindana na mtu wakati wewe tayari umeshagaolewa na umeolewa mpaka sasa hivi. Unampa wakati mgumu sana huyo kijana wa watu hadi anajuta kukuoa. Oh. Yakaja akasema mind your life. Mind your life. Pale Diamond Platnumz anapokuwa anafanya haya mambo machafu waga hamsemi chochote. Pale Wema anapokuwa anafanya haya mambo machafu waga hamfanyi lolote. Hamisa anapofanya haya mambo machafu waga hamsemi lolote. Lakini Zari the Boss Lady anapofanya the same same thing, anasema ndipo hapo matatizo huanzia. Anasema kwamba mnaanza kumtaja mara ni Muislamu na mara nini. Anasema leave Zari alone. Anasema kwamba kama hamtavumiliana na picha zake, anasema kwamba basi mwani follow. Mwingine pia anasema safari hii Zari kiukweli nampenda ila kaboa sana, yani kapuyanga. Huyu akaja akasema kwamba huyu Zari Boss Lady ni kiboko. Amechukua mtu wa kumpelekea moto tu, hataki pesa wala nini. Naona bwana kwamba Zari Boss Lady yeye kaangalia mtu wa kupeleka moto. Kwa sasa kwamba jamani hawa nao kaa, yani huyu dada katika yote safari hii kichekesho. Anasema kwamba hicho kibwana kama kimwanai jamani, jamani jamani, hadi huruma. Jamani muhurumieni huyu dada ise. Anasema aibu kubwa hii muno. Akaja akasema kwamba utamu apewe yeye, aibu upate wewe. Wewe pambana na mzee wako. Kwa sasa kwamba bwana alivyosalitiwa na Diamond Platnumz angebaki tena, wangemsema kang'ang'ania. Alivyokuwa hajaolewa walisema hawezi kuolewa tena. Anasema hivyo bado anampenda Diamond Platnumz kaolewa tena. Oh, anasema kwamba kijana ana force jamani, hebu fanyeni sasa mambo yenu, mwacheni Zari Boss Lady pia afanye mambo yake. Yakaja akasema ujue kuna raha yake kuwa kwenye mapenzi na mtu wa rika lako. Kuna raha yake bwana. Yakaja akasema kabisa, yani hapo Zari Boss Lady hawawezi hata wakapiga story moja wakaelewana. Kwa sababu kwamba sasa maandiko matusi hapa. Kwa sababu kwamba akiona Diamond Platnumz kashikana mikono na Zuchu, na yeye pia anatoa video yake na mchati wake.